Ndio? Tunataka hii Kenya isonge wapi? Ama tunataka tu siasa, siasa, siasa saa yote? Saa yote tunasema tu mlima, mlima, mlima. Si hii Kenya ni kubwa yote? Kwani hata hapa Aldai si kuna mlima hapa? Ama si
Ya mwisho, umesikia maneno mengi juzi juu ya naibu wa rais. Sisi kama wabunge tunafuata sheria, na sheria ambaye tuna, kama kiongozi yoyote akikosea, iwe governor, iwe nani, muona impeachment huwa inafanyika, is it? Hakuna kitu kibaya ambaye tumetenda, tumefuata tu sheria. Kama impeachment motion ikikuja, members wanapigia kura, inapita, inaenda Senate, inaenda vile inavyotaka. Nataka nishukuru rais kwa sababu hajainterfere na kitu chochote. Ndio maana hata walipofanya impeachment wa magavana, saa zingine mwingine anaenda na akifika mahali anarudishwa. Rais wetu amesema wacha mkondo wa sheria iende mpaka mwisho na haki itendeke. Na tunataka tuseme hivi kama viongozi, Kenya ni nchi moja, hakuna Kenya ya upande mwingine. Kuanzia hapa mlima yetu hii ya Aldai, pia kuna mlima ingine kule Tinderet, na kuna mlima ingine Kakamega, na kuna mlima ingine huko Homa Bay. Yote ni Kenya moja. Ukisema huwezi kugusa mlima ingine, hiyo inamaanisha unataka kuchukua nchi iende kando.
Si ndio? Tunataka hii Kenya isonge wapi? Ama tunataka tu siasa, siasa, siasa saa yote? Saa yote tunasema tu mlima, mlima, mlima. Si hii Kenya ni kubwa yote? Kwani hata hapa Aldai si kuna mlima hapa? Ama si tuko wapi? Si ndio? Si hata hiyo mlima tuongee nayo juu ya hapa hivi. Tunataka Kenya ikuwe nini? Na Kenya ikiwa moja, Kenya ikienda chini, unajua saa zile kuna siasa, kuna kazi inafanyika.